Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi nzuri ya Washa Taa. Sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Rita alimpigia simu John kwamba yupo nyumbani kwao, na John ndo tayari amebananishwa huku na nguo zimelowekwa. Je, atafanya nini? Karibu twende sote. Nguo zake zilikuwa zimelowekwa kwenye maji, lengo likiwa asiondoke. Kichwa kilimuuma. Muda huo Rita naye anampigia simu kama chizi. Alichokifanya kwanza, aliikata sauti simu, akaanza kuwaza namna ya kuondoka. John aliona hakuna muda mzuri wa kuondoka kama ule. Alichokifanya, aliingia bafuni, akachukua nguo zake, akazikamua. Huwezi amini, alizitia mwilini hivyo hivyo zikiwa mbichi. John alitoka huku nguo zinatiririka maji. Hakujali. Alichotaka ni kufika nyumbani tu. Alifanikiwa kutoka mpaka nje ya hoteli. Kila aliyekutana naye alimshangaa, lakini hakujali. Alifika nje akachukua bodaboda mpaka nyumbani kwao. Alipofika kila mtu alimshangaa. Aliwapa salamu kisha huyo akachupa mpaka chumbani kwake. Huko alivua nguo zake, ila kabla hajaingia kuoga, Rita aliingia akamshangaa. John, unatoka wapi? Mbona umeloana? Utakuja kuniua we Rita. Nani? Mimi? Nimefanyaje? Au nahusikaje sasa na kuloana kwako? Umepiga simu huko nyumbani. Basi nikachukua bodaboda nikawahi. Nikamhamasisha dereva aniwaishe. Kilichotokea ndio hivyo kama ambavyo unaniona. Ameniboga kwenye maji machafu. He, jamani mpenzi. Pole mpenzi wangu. Asante. Ila utakuja kuniua wewe. John aliiua soo kwa akili kubwa na Rita alimwamini moja kwa moja. Kwa huruma, Rita alimshika mkono mpenzi wake akampeleka bafuni, wakaanza kuoga wote wakiogeshana. John, unataka kunifanya nini bafuni jamani? Nataka nikununulie soda. Kwa hiyo kuna duka huko. Sasa wewe si unaona bakora imesimama, afu bado unauliza nataka nikufanye nini mpenzi? Basi nataka nikuchome sindano. Haya, nichome mpenzi. John na Rita ni wazi walikuwa wameshapendana. Kila mmoja hisia zilikuwa juu kwa mwenzake kuliko ilivyokuwa kawaida. Miili yao ilikutana na kutengeneza joto lililowaongezea hisia. Hakukuwa na kingine kilichofuata. John alimtandika bakora Rita ambaye alilia kama mtoto. Kwa upande wa Helen siku hiyo ndio alijua rasmi kuwa shoga yake na binamu yake wana jambo lao. Baada tu ya John kufika, akawasalimia na kuingia chumbani. Rita naye alinyanyuka na kumfuata huko huko. Helen akaona isiwe tabu, na yeye akaunga mpaka chumbani kwake. Hakukuta mtu, akajua moja kwa moja Rita yupo kwenye chumba cha binamu yake. Moyoni kama alihisi wivu, mpaka yeye mwenyewe akawa anajishangaa. Hajawahi kuwaza kuwa na uhusiano wa kimapenzi na John, lakini siku ile alikuwa na wivu dhidi yake, kitu ambacho ni cha ajabu kabisa. Mbona kama anaumia? Au ndio kusema nampenda John? Sio kweli, mimi sijawahi bana. Kwanza kwa nini nawaza haya? Watajijua wenyewe bwana, wote watu wazima. Waache waserebuke kwa raha zao. Ila nina hamu. Siku hizi jini mwenyewe anakuja kwa mahesabu. Ah, alijisemea Helen bila kujua John ndio jini mwenyewe anayewatembeleaga usiku. Yeye pamoja na Lea. Japo kwa kipindi hicho alipunguza sana zile tabia. Jimama alirudi na misosi likiwa na tabasamu pana. Lilikuwa linajiimbia wimbo wa sukari taratibu huku linaingia ndani. Honey, I'm back, alisema, lakini ukimya ulimshangaza. Akaita tena, lakini hakukuwa na mwitikio. Akili yake ikamwambia John ametoroka, lakini akajiuliza ametorokaje na nguo mbichi? Aliweka chakula mezani kisha akaingia bafuni. Hakuamini baada ya kukuta nguo hazipo. Alishika kichwa akiamini ule msemo wa mapenzi hayalazimishwi. Huyu fala kanikimbia. Aliegemea ukutani, nguvu zilimuisha. Hakuamini kilichotokea. Alirudi akaiangalia ile misosi kwa hasira. Au nimfuate huko? Aliwaza na kuwazua, lakini mawazo yake yalipingana yenyewe kwa yenyewe. Muda ule kwenda kwa mtu bila taarifa hakuona kama ni jambo jema. Ilibidi akubali tu kuwa John kampiga chenga ya mwili. Alichukua simu yake akampigia.
Ikaita hadi ikakata. Akaipiga tena, mchezo ukawa ule ule. Da, Joni, unanifanyia hivi mimi kweli? Penzi la Joni lilimchanganya, mawazo yakamjaa. Akakaa kitandani, akaona hapafai. Akakaa chini. Kwa kitendo alichokifanya Joni, alionyesha wazi kabisa hayuko tayari kuwa naye. Sasa mbona alinyatia usiku ule? Au alinitamani? Jamani, wanawake wazuri tuna shida sisi. Ni ngumu kumjua anayekupenda, mwingine kapenda wowo. Da. Basi mwaya, unampa anasepa. Alikiangalia tena kile chakula, akaona asimtanie. Akasimama akakaa mezani, akakifungua akasema, eti mimi nishindwe kula kisa umenitoroka? Ah, wapi. Juliana kwa hasira alikula chakula chote, akabeua kisha akasukumia na soda baridi. Baada ya kushiba ndio akaanza kuwaza mapenzi. Haya bwana mapenzi, njoo nikuwaze sasa, alisema huku ameshika glasi ya pombe akaanza kulewa. Ila amenikomesha sana. Sema sisi tutafutage saizi yetu jamani. Ila mtamu yule mtoto jamani. Ningejua ningezichoma moto zile nguo kabisa ili avae majivu. Alikunywa pombe nyingi mpaka akazidiwa na kujikuta amelala sakafuni. Siku ikawa imeisha vile kwake. Rita baada ya kumaliza kupunguza uzito alitoka kwenye chumba cha Joni, akaingia kwenye chumba cha shoga yake. Alimkuta Helen yuko kitandani anachezea simu yake. Hakumuongelesha, alipitiliza moja kwa moja mpaka bafuni akaoga kisha akarudi. Akamkuta Helen amekula pozi lile lile. Shoga, vipi unachati na shemeji nini? Aliamua kumchokoza. Hapana wifi yangu, niko nazurura tu huku mtandaoni. Mbona wifi jamani? Haya, nishakuwa wifi yako tena jamani. Lini hiyo? Ni kipofu tu ndiye anayeweza asijue kinachoendelea kati yako wewe na binamu yangu. Naona huba limejaa. Na limejaa haswa shoga yangu. Nampenda Joni kinoma shoga yangu. Hilo hata nisikufiche. Rita aliona hakuna haja ya kumficha Helen. Alijua mapenzi hayafichiki. Wacha we. Kwa hiyo nikuite wifi sasa hivi? Haswa shoga yangu. Yaani tatizo na kujua wewe Rita, wewe sio mwanamke wa kutulia na mwanaume mmoja. Mimi na wewe tunajuana nje ndani shoga yangu. Haya, naanzaje kumruhusu rafiki yangu ninayejua madanga yake amdange ndugu yangu? Helen aliongea huku amekaa vizuri. Alionekana kuwa anamaanisha anachokisema. Rita naye alionekana kujiamini kuliko kawaida. Shoga, ukiniona na danga kuanzia leo na kuruhusu fanya lolote, mwambie hata Joni aniache. We Rita, hivi unaelewa unachokiongea wewe? Helen alimshangaa sana shoga yake kutamka maneno yale, ili hali anamjua kabisa ni mtu ambaye hawezi kukaa na mwanaume mmoja akatulia. Helen, hakuna mtu asiyependa furaha. Hakuna mtu asiyependa kufurahia mapenzi. Hakuna mtu asiyependa amani ya moyo. Nisikufiche, tangu niwe na binamu yako najisikia huru na hata akili yangu inatanuka. Nampenda sana Joni. Nitaacha vyote kwa ajili yake. Wewe utakuwa shahidi. Hakika hakuna mwanaume mwingine atanionja isipokuwa yeye tu. Maneno ya Rita yalimuingia Helen na kujikuta anamwamini moja kwa moja shoga yake. Alisimama na kumkumbatia kwa furaha. Nimekubali Rita, wewe ni wifi yangu. Asante wifi, nampenda sana jamani, nampenda Joni, alisema Rita huku machozi yanamtoka. Usilie sasa wifi jamani, usilie wifi yangu, na imani hata yeye anakupenda pia. Namjua binamu yangu, hana mambo mengi, sio kama wanaume wengine. Sijawahi kumwona anasumbuka na wanawake kabisa. Helen alichukua kanga yake akamfuta shoga yake machozi. Tangu amjue hakuwahi kumwona analia sababu ya mwanaume. Rita alikuwa hatulii, ila kwa maneno aliyoyaongea ni wazi kabisa anampenda Joni. Haya wifi, twende sebuleni tukale. Asante kwa kunikubali niwe wifi yako. Nafurahi sana kukujua. Umenikutanisha na mwanaume wa ndoto zangu. Kwani wifi mwenyewe anasemaje? Ah, siku hiyo Rita alilala kwenye chumba cha Joni na Helen hakuona shida kwenye hilo. Aliizuia ile roho ya wivu na kumkubali Rita kuwa wifi yake. Rita na Joni walienjoy mapenzi yao usiku kucha na kupeana roho na kupeana raha zisizo kifani. Rita alijitoa na kumpa yote kidume yule ambaye alitendea haki nafasi ile adhimu.
John sasa aliacha rasmi tabia zake za kudhurula usiku kwenye vyumba vya wasichana. Aliona mchezo ule kama utoto uliopitiliza. Rita alimbadilisha sana na kujikuta anakuwa na fikra na kuamua kuachana kabisa na tabia ile. Alipata kila alichokitaka kwa Rita. Walikuwa huru kuridhishana na kuzishibisha nafsi zao kwa mahaba kila wanapohisi hitaji. Simu za mama zilimsumbua kila kukicha, lakini John alisimamia msimamo wake. Hakutaka kuwa mtumwa eti kisa alikosea kipindi cha nyuma. Alijua kosa sio kosa, sababu ya kuendelea kukosea tena. Alishajifunza kutokana na makosa yake, hakuogopa vitisho. Siku moja akiwa zake nyumbani, ilikuwa ni weekend. Alishangaa kumwona jimama amekuja mpaka kwao. Bahati mbaya mama na baba yake hawakuwepo nyumbani. Alikuwepo yeye tu pamoja na binti wa kazi. Vipi John? Safi, shikamoo. Salamu yake ilikatwa juu kwa juu, haikuitikiwa. Acha masihara bana, unichungulie wewe, unisalimie wewe, huna adabu wewe. Nilichokifuata hapo nakijua. Sasa sijui unanipea hapa au tutoke mpenzi. Umefuata nini? Swali la John lilimfanya yule mama ainuke, akaenda kumkalia John mapajani. We vipi hapa nyumbani? Unawezaje kufanya upuuzi kama huu? Wewe ni mume wa... Chunga mdomo wako we mama. Tena koma we mwanamke. Kama mbwai na iwe mbwai. Ndicho unaweza kusema kutafsiri matendo alionyesha yule mama nyumbani kwa kina mama John. John aliduaa. Hakutegemea kama jimama yule anaweza kuwa na akili mbovu kama ile. Kitendo cha kumkalia mapajani tena sebuleni kilimfanya John atafsiri jambo lile kama ufuska uliopitiliza. Alimsukuma akasimama kwa hasira. Bahati nzuri hata binti wa kazi alikuwa amejifungia chumbani kwake. John alisimama kwa hasira muda huo. Juliana alikuwa amekaa kwenye sofa. Wewe, mbona mambo ya ajabu hivyo? Unawezaje kufanya upuzi huu hapa? Nina mambo ya ajabu eh? Usingeniatia ukanifanya usiku ule. Ningekuwa hapa mimi sasa hivi. Haya mambo ya ajabu yameletwa na wewe. Nani aliyeanzisha? Hata kama ile ni ajali tu kama ajali nyingine. Ha, eti ajali kama ajali nyingine. Ajali kama umeshaivunja miguu, sasa huoni ajali inaishi moyoni mwangu? Unataka nini? Acha maswali ya kipuuzi John. Unajua ninachokitaka. Okay, kama siko tayari, simple tu. Nasema wewe ni nani na ulinifanya nini siku ile usiku? Unahisi watakuamini ukisema kwamba nilikunyatia usiku? Eh? Na ulishasema ni jini. Wataniamini tena utadhalilika sana tu. Okay. Mimi niko tayari kudhalilika, lakini siko tayari kuwa mtumwa eti kwa kuwa nilikosea. Okay. Namsubiri mama yako hapa. Namsubiri mkwe wangu. Utajua mwenyewe. John alikuwa na msimamo, akaondoka na kumwacha Juliana pale sebleni. Alipoona akienda chumbani akamfuata. Alichokifanya, aliondoka kabisa nyumbani na kumwacha pale sebleni. Alienda sehemu iliyotulia, akaagiza kinywaji akanywa, huku anawaza maisha yake. Alijutia sana matendo yake ya nyuma. Kitendo chake cha kuzima taa na kujifanya jini ndicho kilikuwa kinampa matatizo wakati huu. Alijutia sana maisha yake. Rita, kwa nini hukuja mapema maishani mwangu jamani? Ah. Alichukua simu yake akaitafuta namba ya mpenzi wake. Akampigia simu, ikaita ikapokelewa. Halo mume wangu. Nimekumisi Rita. Hata mimi baba yangu. Vipi? Uko sawa lakini? Niko sawa mpenzi. Naona hujachangamka kama kawaida yako baba. Niko sawa. Uko wapi? Niko home nafua. Si unajua leo weekend. Nilijua uko free, twende Coco Beach tukale miogo. Uko wapi kwani baba? Niko nyumbani, ndio nataka nitoke sasa hivi. Basi nipitie hapa Magomeni kanisani mpenzi. Na kufua je? Ah, nishamaliza za muhimu bwana, nitafua hata mwakani. Ngoja nikajiandae baby, nakupenda. Mwa, mwa, mwa. Ndege wafananao huruka pamoja. Kulikuwa na kila sababu ya kuyaita mapenzi yale ni mapenzi ya kweli kabisa, na mapenzi ya kweli huja bila sababu. Mara nyingi kupenda kwa dhati hakuna sababu maalum. Mtu unapomuuliza kwa nini unanipenda, ni vyema akikujibu na kupenda bila sababu. Mtu akisema amekupenda sababu una miguu ya bia, je, siku huo mguu ukiondoka atabaki au ataondoka? Akisema nimekupenda sababu wewe ni mtanashati, kuna wakati ambao unaweza kuwa na mapito kwako ukasahau kuvaa vizuri, ukasahau kujipenda. Muda wa kujipenda unakuta huko kibaruani, unatafuta pesa. Je, atabaki tu au ataondoka?
Nadhani tukubaliane kwamba mapenzi ya kweli hayana sababu. Licha ya kuwa alikuwa na kazi, lakini alihisi kabisa John anamhitaji sana muda ule. Sauti yake ilikuwa haiko kawaida. Kwa jinsi alivyomsikia ni wazi John hakuwa sawa. Ndiyo maana akaamua kukatisha kabisa kazi zake zote ili akampe kampani mpenzi wake. We mwana, unaenda wapi tena? Mbona umeacha kufua? Mama Rita alimuuliza mwanae. Mama, natoka kidogo tu, narudi si muda. Na hizo nguo? Jamani mama, nisaidie basi, ni dharura. Na zitaoza hapo, mimi hata sifui. Wakati Mama Rita anapiga kelele, Rita alikuwa zake kwenye bodaboda anaelekea kanisani baada ya John kupiga simu amefika pale. Hili toto jamani, linapenda kweli kudeka. Ka! Mama Rita alianza kuzifua nguo za mwanae anayempenda sana binti yake, na ndio maana Rita anadeka kweli. Anampenda sababu ndio binti pekee kati ya watoto watano, tena ndio wa mwisho. Rita alifika akamkuta John amepaki gari anamsubiri. Aliingia kwenye gari akamsogelea mpenzi wake, wakadendeka kidogo kisha wakaanza safari kuelekea Coco Beach. Nimekumisi mpenzi, alisema Rita. Nimekumisi pia. Tofauti na alivyokuwa John, uso wake ulijawa na tabasamu. Ni kama mawazo yake yaliisha punde tu alivyomuona mpenzi wake huyo. Na hayo ndiyo mapenzi ya kweli. Safari yao iliwapeleka mpaka kwenye fukwe maarufu jijini Dar es Salaam, fukwe ambayo ni maarufu kwa mihogo yake mitamu ya kukaanga. Walifika wakapaki gari lao, wakatafuta banda lililowapendeza, wakakaa na kuagiza mihogo yao, wakala huku wanataniana na kucheka kwa furaha. Walimaliza kula wakaenda ufukweni kutazama watu wanaoogelea. Ilikuwa ni furaha kwao hakika, walifurahia sana mapenzi yao, huku upepo wa bahari ukiwapooza na joto la daa. Huku nyuma John alimwacha Solemba Juliana. Ilikuwa kama bahati, maana punde tu alipotoka mama John aliingia akiwa na kapu lake. Alionekana wazi anatoka sokoni. Oh, Juliana, siku hizi una surprise tu, unakuja bila hata kutoa taarifa. Shoga, kwani hapa kwako siku hizi tunakuja kwa kadi? Hapana jamani, karibu shoga yangu. Nilikuwa sokoni ndo narudi. Vipi, umekuta watu kweli humu ndani? John kaondoka sio muda. Huyo weekend ndugu yangu hata umpatage nyumbani. Nahisi ameshapata mchumba huko, maana karibu tunaletewa wajukuu hapa. Tuitwe mabibi na sisi. Kauli ile ilimchoma Juliana ambaye alitamani kusema kuwa hata yeye anampenda na ameshafanya naye mapenzi. Alitamani sana kumchoma John lakini hakuona kama ni sahihi, sababu alishasema ni jini alimuingilia, kwa hiyo asingeeleweka kirahisi. Mpaka muda anaamua kuondoka hakuwa amesema chochote kuhusu John. Aliamua kulimaliza swala lile kihuni, sababu John alimfanyia uhuni, basi na yeye alitaka kulimaliza lile jambo kwa njia ya kihuni. Anajifanya msela, eh? Nitamuonyesha kwamba mimi ni msela zaidi yake yeye. Haikujulikana alitaka kufanya nini, ila baada ya kutoka tu pale alichukua simu yake akaongea na mtu asiyejulikana. Haikujulikana moja kwa moja walikuwa wanaongea nini, ila ni wazi alipanga kumfanyia mchezo mchafu sana John. Si anajifanya rijali huyo, sasa nitamuonyesha. Ilitoka katika mapenzi ikawa vita. Juliana alimchukia John, alimchukia sababu alimnyima nafasi ya kuwa naye. Kwake alimuona mkosaji ni John, sababu kama asingemnyatia na kumpa penzi usiku ule, basi asingekuwa anahangaika naye. John na Rita hawakuishia ufukweni tu. Ilikuwa ni lazima wakazishibishe nafsi zao kiu ya mapenzi ili wakaba. Wakaamua kulipaki gari lao nje ya hoteli moja nzuri. Walipokelewa, wakalipia chumba na kuzama ndani. Huko hakukuwa na cha kusubiri. Miili yao ilikuwa imechemka sana. Rita alimrukia John na kumpiga mabusu mengi mpenzi wake, ambaye naye aliyapokea na kuyalipa kwa mabusu motomoto. Nakupenda sana John. Nakupenda sana pia Rita. Usiniumize mpenzi, nimeacha mengi kwa ajili yako. Amini kwamba uko salama mama. Ndimi zao zilikutana, mikono yao ikakosa utulivu, mihemo yao ikabadilika, macho yao yakapoteza nguvu, wakaona isiwe tabu, wakayafumba. Huwezi kula chungwa bila kumenya.
Ndicho kilichotokea. Wasingeweza kufurahia penzi ili hali nguo zao zimewaganda mwilini. Walianza kuziporomosha moja baada ya nyingine mpaka walipobaki watupu. Ulimi wa Joni ukatua kwenye shingo ndefu ya Rita, binti mwenye umbo lake halisi la Kibantu. Oh, Joni. Ah. Rita nguvu zilimuishia, akashindwa kusimama, akajiangusha kitandani. Joni ambaye ndiye alishika usukani wa gari siku ile akapanda juu yake na kuanza kutembeza ulimi wake akifanya utalii kwa kigoli yule mwenye uzuri wa kipekee. Rita alikuwa mateka kwa mechi ile siku ile. Hakuweza hata kunyanyua mkono kulipa mashambulizi. Joni alitumia silaha kali sana siku ile. Mashambulizi yake ya kushtukiza yalimfanya Rita ashindwe kujitetea. Rita aliona hali imekuwa ngumu. Viungo vya mwili wake vilitembelewa na kumfanya alegee kama teja aliyepata cha ukucha chenyewe. Joni, nipe baba, nipe, naumia. Baada ya kuona Joni haelewi, sijui hata nguvu alizipata wapi, alimgeuza Joni ghafla, akakaa juu yake, akaishika bakora na kuisukumia pangoni, akaanza kuzungusha nyonga yake taratibu huku anatoa milio ya mahaba. Muda huo Joni hakuwa na kazi, alituliza kiuno chake na kumwacha Rita ajikune mwenyewe panapoasha. Alichofanya, alipeleka mikono yake kiunoni na kuanza kumpapasa taratibu, akichezea cheni ya mlimbwende yule. Hisia zake zikaongezeka zaidi. Si muda akaanza kutangaza kufunga goli. Alipovunja lile dafu dogo alihisi nafuu, akalala juu ya kifua cha mpenzi wake na huku anahema kwa kasi. Nakupenda sana mpenzi wangu, unanipatia sana. Mapenzi matamu ya Joni yalimtoa machozi. Hakuwahi kukutana na mwanaume kama yule katika maisha yake yote. Hadi ameamua kuacha kila kitu awe na Joni, basi ujue pisi kali alipenda kweli. Joni alimlaza chali kifo cha mdudu, kisha akashusha ulimi wake akaanza kuisafisha ikulu kwa ustaarabu. Rita akaanza kuweweseka upya. Angekuwa mcheza mpira basi ungeweza kumfananisha na Messi au Ronaldo kwa jinsi alivyokuwa anamshambulia Rita bila kumpa nafasi ya kuvuta upepo. Joni aliushika mkuyati wake na kuupeleka pangoni, ila kabla haujaingia Rita aliamka na kwenda kuzima taa. Nimemisi giza mpenzi wangu. Kama tunavyojua, gizani ndipo nyumbani kwa Joni. Gizani ndipo alipompatia mlimbwende huyo. Alimsogelea Rita akamvutia kitandani. Shughuli pevu ikaendelea. Unaniona? Rita aliuliza. Nakuona mpenzi. Mi sikuoni, washa taa. Baada ya mechi kali waliachiana huku akihema kwa kasi kama walikuwa kwenye mbio ndefu. Rita alikuwa hoi. Washa taa, alisema Rita. Joni aliinuka na kwenda kuwasha taa, wakaonana. Muda ulikuwa umeenda na hawakupanga kulala pale. Waliingia bafuni wakaoga kisha wakatoka. Joni alimpitisha Rita kwao kisha yeye akashika njia kurudi nyumbani. Mawazo yalianza upya. Hakujua nyumbani kuna msala gani. Hakujua Juliana amesema nini. Alipiga moyo konde akasema liwalo na liwe. Japo aliumia sana na kujilaumu kushindwa kuzizuia hisia zake na kujikuta amejiingiza kwenye mahusiano na rafiki wa mama yake. Ila nilikuwa na akili za kitoto sana. Mambo gani haya, kutamani watu wazima? Da. Alifika nyumbani akamkuta baba yake sebleni anaangalia mpira. Alimsalimia kisha akataka kuingia chumbani, ila baba yake alimuita. Mapigo yake ya moyo yaliongezeka, yakapiga kwa kasi, akiamini kabisa kwamba Juliana kashakisanua. Alirudi akakaa kwenye sofa. Baba yake Joni alikohoa kidogo. Mwanangu, nimesikia sifa zako huko kazini kwenu. Hongera sana. Asante sana baba. Sasa nataka uache hiyo kazi mara moja. Baba, sijalipwa mshahara wangu bado. Sijamaliza hata mwezi. Mshahara? Hata mimi naweza kulipa mshahara. Kwani unawadai shilingi ngapi? Lakini baba, mimi ndo najua mwanangu anatakiwa afanye kazi gani. Hiyo kazi haikufai. Jiandae na kupeleka Morogoro. Ukasimamie mradi wangu wa sola.
Utakuwa chini ya mtu, ila kama ukifanya vizuri basi nitakupa uwe mradi wako. Sawa baba. Jiandae, ndani ya wiki hii siku yoyote ile utaondoka. Lakini baba, kuna kampuni ya Wachina jana walikuwa wameita kazi kazini. Sasa nimesema hivi, acha hiyo kazi, kaa nyumbani. Unanielewa? Sawa baba. John aliamka kinyonge. Hakujua kwa nini baba yake amemsimamisha kazi ghafla na pia anataka kumpeleka mkoani. Alifika chumbani kwake akaanza kujiuliza, itakuwaje aishi mbali na Rita, mwanamke aliyeuteka moyo wake, na vipi Rita atalipokea vipi jambo lile? Ah, wazee wengine bana, yaani jao tu. Sasa ananipeleka Morogoro mimi kufanya nini? Alitamani kumpa taarifa zile mpenzi wake, lakini alishindwa pa kuanzia. Wakati anawaza yale, simu yake iliita na mpigaji hakuwa mwingine bali alikuwa Rita. Halo mpenzi, umeshafika? Yes, nimefika mpenzi. Sasa mbona hujanijulisha? Ah, nilimkuta mshua, tukawa tuna kikao kidogo. Okay, hicho kikao ni kwema? Kwema baby. Waliongea mengi huku Rita akiendelea kusisitiza ana malengo na mahusiano yao na kuwa anataka wafike mbali, kitu ambacho hata John alikiunga mkono. Helen na Lea waliweka kikao kujua kwa nini siku hizi yule bwana usiku hawatokei tena. Ulipita muda sasa na sio kawaida kabisa. Hivi dada Helen, mbona yule jini haji siku hizi? Hivi unaniulizaje mambo ya ajabu? Nilishakwambia hajawahi kuja kwangu. Dada, acha hizo bana. Mimi najua we ni mke mwenzangu tu. Nilikusikia siku ile unaongea na Rita. Kwa hiyo kama niliongea naye ndio tukae tujadili hapa kwa nini bwana wetu siku hizi haji. We Lea ni chizi eh? Licha ya kujitahidi kujikaza, lakini uvumilivu ulimshinda. Akajikuta ameachia kicheko kikubwa. Lea alikuwa anamaanisha anachokisema. Sasa uchizi wangu uko wapi dada? Au unaona aibu kwamba tunakanyaga wote na jini mmoja? Unajuaje kama wapo wawili? Hamna dada, ni mmoja tu. Basi utakuwa unamjua wewe. Kwanza mimi nashukuru haji. Mambo ya kufanya mapenzi na watu wasiojulikana wala siyataki. Ghafla Helen alishikwa na kichefuchefu. Akakimbilia chumbani kwake akatapika sana. Alishika kichwa. Hakutaka kuamini kama zile ni dalili za mimba. Kama ni mimba itakuwa ya nani? Mungu wangu, nina mimba au nini? Ah, nina mimba ya jini au? Dalili za kuwa na ujauzito zilimfanya Helen ajiulize mara mbili mbili. Maana kama ni mimba basi moja kwa moja ni mimba ya bwana usiku. Alichanganyikiwa, maana huyo jini mwenyewe alishatokomea siku hizi, hatokei kabisa. Jamani, nitakuwa mgeni wa nani mimi jamani? Kama ni mimba hii, mimi nimekwisha. Alitoka haraka akaenda mpaka duka la dawa, akanunua kipimo cha mimba kisha akarudi nyumbani. Alijifungia akajipima na akakaa kusubiri majibu. Mungu wangu, nina mimba. Helen alichoka, nguvu zikamuisha, akakaa chini huku anakuna kichwa. Hakuwahi kuwaza kabisa kama linaweza kutokea jambo kama lile, hasa kwa kufanya mapenzi na jini. Helen, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Alikuwa na maswali mengi sana, kichwa kilimuuma. Hakujua kama angeeleweka atakapoulizwa mwenye mimba ni nani halafu aseme ni jini. Machozi yalimtoka, akaanza kumlaumu bwana usiku kwa kufanya naye mapenzi bila kinga. Ila na Yesi angevaa kondom jamani. Ah, aliwaza Helen. Ila majini inatumika kondom kweli? Ah, ukisikia mtu kazaa zombi ndio mimi jamani. Mama yangu, sijui itakuwaje. Akiwa anawaza yake, simu yake iliita. Alikuwa ni shoga yake Rita, alikuwa anampigia. Alipokea huku akijitahidi kuficha huzuni yake. Hello Wifi. Vipi, uko poa? Ya, niko poa, alijibu Helen. Nampigia John hapatikani. Vipi, yuko nyumbani? Ametoka na mjomba.
Sawa. Basi nakuomba uende chumbani kwake ukaniangalizie saa yangu, nahisi kama vile niliiacha ile siku niliyokuja. Sijawahi kuingia chumbani kwake. Nenda bwana. Si chumba cha kaka yako binamu jamani, mbona kawaida tu hivi. Sawa, nitajaribu. Rita alikata simu bila kujua shoga yake yupo katika wakati mgumu sana. Helen ni machozi tu yalikuwa yanamtoka. Alisimama akajifuta machozi, akatoka mpaka kwenye mlango wa Joni akaufungua, akazama ndani kwenda kuitafuta ile saa aliyoisema. Sijui nini kilimsukuma kuingia ndani kirahisi vile, ila alijisikia kufanya vile. Simu yake iliita. Alikuwa ni Rita anapiga, akaipokea. Sorry my wee, nimeipata kumbe ipo huko. Ah, aya sawa. Rita alikata simu. Helen akataka kuondoka mle ndani, lakini jinsi chumba cha binamu yake kilivyokuwa rafu, akajikuta anataka kumsaidia kufanya usafi. Alianza kuviokota vitu na nguo na kuanza kuvipanga katika mpangilio mzuri. Alipomaliza akaanza kupiga deki. Ghafla aliona soketi kubwa imeunganishwa na waya kutoka juu ya dari. Aliangalia ile soketi akaishika, akaanza kuzima zile button, lakini hakuna kilichokuwa kimezima mule ndani. Aliipuuzia na kurudisha ilipokuwa. Aliipuuzia na kuirudisha ilipokuwa. Akaendelea kufanya usafi. Muda huo Joni alikuwa hayupo, ameondoka na baba yake. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 7 ya simulizi nzuri ya Washa Taa.